Waandishi wa habari, ifuatayo ni taarifa fupi ya mwendelezo wa wizi wa vifaa tiba katika zahanati ya Iporoto. Ni kwamba mnamo tarehe 19 mwezi wa 7 2023 majira ya saa 8 katika zahanati ya Iporoto, kata ya Bara, wilaya Mbozi, mkoa wa Songwe, mtu anayeitwa Rioba Lucas Nyamosi, miaka 34, Mkuria, ambaye ni assistant clinical officer na mkazi wa Iporoto, ambaye ni mganga wa zahanati hiyo ya Iporoto, aliiba vifaa tiba mbalimbali vyenye thamani ya shilingi 1,066,120 mali ya zahanati ya wilaya ya Mbozi. Mtuhumiwa huyo baada ya kuhojiwa alifikishwa mahakamani tarehe 31 mwezi wa 7 2023. Wakati tukiendelea na upelelezi, tuligundua kwamba kuna watu wengine ambao wameshirikiana naye katika kufanya wizi huo. Watu hao wako wanne, ambapo ni muuguzi mkuu wa halmashauri ya wilaya Mbozi, msimamizi wa huduma za maabara, mteknolojia wa dawa ambaye ni mfamasia na mratibu wa kifua kikuu na ukimwi wilaya, ambapo tunasema kwamba ni muunganiko au ni mnyororo wa watu ambao wamehusika katika wizi huo. Watu hao wanashikiliwa na polisi wilaya Mbozi na ataunganishwa yule wa kwanza na hao wengine wataunganishwa kwenye kesi hiyo kwa sababu wamefanya kosa hilo moja, pamoja na kwamba hilo tumeshamfikisha mahakamani, lakini hao wengine nao pia wataunganishwa kwenye kesi hiyo. Ni wito kwa jeshi la polisi mkoa wa Songwe kwamba watumishi wa umma wawe wazalendo na kujali jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora, wakiwemo hawa watumishi wa afya, kulinda miundombinu na kusimamia hizo dawa zinazotolewa kuhakikisha kwamba zinawafikia wananchi kwa makusudi yaliyokusudiwa. Asanteni kwa kunisikiliza.